Kwa hivi ndugu zangu, tuangalie kidogo maisha ya Mtakatifu Yosefu ambaye ndiye mwombezi na msimamizi wa kanisa zima na mfano wa kuigwa kwa akina baba wote. Kwanza kabisa, Mtakatifu Yosefu ni misionari kama sisi tulivyo wamisionari. Tunaalikwa kutekeleza utume wetu huku tukiendelea kumsikiliza yeye ambaye kwaye ametufanya tuwepo hapa. Mtakatifu Yosefu alitekeleza utume wake kwa ukimya. Hata maandiko matakatifu hasa Injili inasimulia na inaweka wazi na inasema machache sana kuhusu Mtakatifu Yosefu, lakini katika uchache wake kuna mafundisho makubwa na ya msingi ambayo sote kama kanisa tunaalikwa tuyatafakari. Alifanya kazi kubwa mno katika kazi ya ukombozi. Kwanza kabisa ya kukubali mpango wa Mungu. Mtakatifu Yosefu ndiye aliyemchumbia mama yetu Bikira Maria kama maandiko matakatifu yanavyotuelekeza. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 2 aya ya kwanza na kuendelea. Lakini kabla ya kuanza maisha ya pamoja na huyu mama, iligundulika kwamba mama yetu Bikira Maria ana ujauzito. Katika hali ya kawaida ni jambo la kushangaza na la kusikitisha kama kijana amemposa binti, anataka amuoe, awe mke wake, awe mwenzi wake, na wakati huo huo inagundulika kuwa ana ujauzito. Ni mawazo mengi huyu kijana lazima afikirie kama mwanadamu. Pengine anaweza akamfikiria huyu binti labda sio mwaminifu, ana tabia za ajabu ajabu za kuruka wanaume, raya na kadhalika. Alipogundulika kuwa Maria ana ujauzito, Yosefu naye pia alishtuka, alijawa hofu na pengine aliumia, kwa sababu ndiye aliyekuwa amemchagua kwamba sasa wewe utakuwa mwenzi wangu wa maisha. Alafu anakuja kusikia mambo kama hayo yapo kwake. Kwa kuwa Yosefu alikuwa ni mtu mwenye haki kama jina lake linavyosadifu na herufi zote ambazo zinaunda jina lake zinavyosadifu maisha yake, aliamua kumwacha kwa siri. Aliamua kumwacha kwa siri bila ya kumwaibisha, bila ya kutoa matusi, bila ya kumdhalilisha. Maana vijana wengi, wanaume wengi wana tabia ya kudhalilisha akina dada, akina mama au wanawake kutokana na tabia fulani ambazo pengine hazifai, lakini yeye hakufanya hivyo. Aliamua kumwacha kwa siri, na kwa kuwa ilikuwa ni mpango wa Mungu, Mwenyezi Mungu anaingilia kati huo mpango wa hiyo ndoa, na yeye mwenyewe anaikamilisha.
Na katika kuingilia huo mpango wa Mungu katika hiyo ndoa, Yosefu anakubali kumchukua Mama Bikira Maria, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari ya ukombozi. Na saa ile ile alipokubali jukumu hilo la kumchukua Mama Bikira Maria, ndio ulikuwa mwanzo wa mtakaso wake na kufanywa kuwa baba mrishi wa Bwana wetu Yesu Kristo.